Kwenye nafasi nyingine ya kipekee ambayo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi Yohana, ambaye atakuwa anatuambia ama anaangazia masuala ambayo yanafanyika kule Tanzania, mambo ambayo yameshangaza ulimwengu, kuna kwendaje. Hebu nimkaribishe moja kwa moja atuambie labda wao kama watumishi wa Mungu ni kipi kinafanyika kule. Karibu sana Pastor.
Asante sana, karibu sana mkiwa na channel zenu hapa, najua kwamba ni nyingi, hata kuzitaja na nitashindwa kuzitaja zote.
Naam.
Kwa hivyo nawakaribisha, nashukuru kwa fursa hii ambayo Mungu ameifanya tumeweza kukutana tena siku ya leo. Kwa hakika Tanzania kinachoendelea si kitu cha kufurahisha. Mambo yanayoendelea katika nchi ya Tanzania ni mambo ya kusitikisha. Kwanza mwanzo unapoona kwamba huyu ambaye ni rais wa Tanzania ni mama, na watu wengi walikuwa kwamba wamemdhamini sana huyu mama, wakijua kwamba mwanamke mama atakapoingia pale atatawala kwa upendo na kwa huruma. Hawakujua kwamba mama atakayetawala pale atakuwa zaidi ya mnyama, hata si kama mwanaume, lakini zaidi ya mnyama. Na nashangaa kwamba mama anaweza kutawalaje bila huruma? Mama atatawalaje kama mnyama? Yeye hata hajui mwanadamu ni kama hadhamani maisha ya mwanadamu, hadhamini maisha ya mwanadamu. Yule mama anachukua mwanadamu kama ni mdudu yote anayetambaa pale. So na kuna wakati ambapo nilipowaambia Tanzania kinachoendelea katika nchi ya Tanzania, walichagua wakijua kwamba wanachagua rais ambaye ni mzuri, lakini hawakujua wanachagua Antichrist. Na nimerudia kwamba huyu mama ni mama ambaye anaitwa Antichrist. Antichrist ni mtu ambaye ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo haji katika sababu ya mambo mazuri. Mpinga Kristo, jambo la kwanza, anakuja katika ile hali ya kwamba ya kutomcha Mungu. Kwa sababu unapomwangalia huyu mama, kuna jambo ambalo anaitwa kuna jambo tunalosema kwamba kuna ule uungu. Mtu aliye na uungu huwa anafanya mambo ya kumpendeza Mungu, lakini mtu ambaye hana uungu ndani yake anafanya mambo ya unyama. Ndio sababu tunamuita kwamba mpinga Kristo, Antichrist, mtu ambaye hana uungu ndani yake. Jambo la kwanza tumeona kwamba huyu mama nia yake kubwa sana ni kuzima Ukristo katika nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania iwe ya nchi ya Kiislamu. Hiyo ndio nia moja ya huyu mama, na ameapa kwa lolote kwamba kuzima Ukristo katika nchi ya Tanzania, Tanzania iwe kama nchi ya Uislamu peke yake. Kwa sababu unapoangalia mwanzowe kwamba sehemu huyu mama ametokea Zanzibar. Yeye alikuwa makamu wa rais wa Zanzibar, na ikawa sasa akachukuliwa kwamba sasa kuwa kama makamu wa rais wa Tanzania, wakati Tanzania ilipounganika na wakasema kwamba iwe kitu moja Tanganyika. So wakaamua kwamba yule mama aje awe kama makamu rais wa Magufuli. Na wakati huo Magufuli alikuwa ameficha kucha zake mahali pale, alikuwa mpole sana. Natumai kwamba alikuwa anamuogopa Magufuli.
Naam.
Maanake Magufuli hakutaka upumbavu, hakutoka mambo ya kudhulumu wananchi, lakini alikuwa amejificha pale nyuma ya Magufuli kama malaika. Kwa hivyo sasa Magufuli alipoondoka sasa ndio yule mama akasema sasa nimepata nafasi sasa ya kujionyesha mimi ni nani. Na alipopata ile fursa tumeona kwamba mama hakika hakuwa chaguo la wananchi. Na kwa sababu mama pale alipofika mahali pale ameonyesha kwamba ya pale yeye si mtu ambaye anamcha Mungu hata kwa incha moja. Ni mpinga Kristo halisi. Matendo anayofanya ni matendo ya kumwaga damu, matendo ya kudhalilisha Watanzania, na yuko mahali pale kama dikteta, kama wale dikteta wengine waliokuwa pale, dikteta Amin, dikteta nani Mugabe, dikteta Mobutu Sese Seko, na dikteta Hitler. Yuko katika ile category. Hatukujua katika nchi ya Afrika Mashariki ama East Africa kutatokea dikteta mkubwa kama Suluhu Hassan. Huyo ndio tuko naye katika East Africa, na Afrika sasa tunajutia kuwa na dikteta miongoni mwa marais wa East Africa ambaye ni Suluhu Hassan.
Mtumishi wa Mungu, kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakijiuliza maswali chungu nzima kuhusiana na kifo chake Magufuli, wakisema kwamba Samia Suluhu anajua kile ambacho kilimmaliza yule bwana. Labda wazungumzia vipi hayo?
Kwa hakika mimi kuzungumzia bila uoga wowote, na nazungumza kile kitu ambacho ninajua kwamba kama mtumishi sizungumzi kwa sababu ya kutaka kile ati sifa ama nini. Lakini unapoangalia kwa 100% kifo cha Magufuli kilikuwa cha kutatanisha sana. Ni vigumu sana ati rais tu aliye mamlakani anakuja tu anaugua ghafla amekufa. Kuna watu waliohusika katika kile kifo cha yule Magufuli, kwa sababu jambo la kwanza, Magufuli alitetea sana Watanzania. Magufuli alikataa dhuluma ya namna yoyote. Magufuli alikataa ufisadi. Magufuli alikataa pia utawala wa kimabavu. Tukiangalia katika nchi za magharibi, Western countries kama Europa, ni kwamba ni nchi ambazo zinataka kutawala wa Afrika kwa mabavu, na wanapoingia katika nchi zao kuna vile wananufaika na rasilimali ziliko katika nchi, na wakaona kwamba Magufuli amefunga hiyo milango yote ya hao watu kuja kunufaika na mambo yaliyo katika nchi ya Tanzania. Wakamtumia huyu mama ambaye anaitwa Suluhu Hassan, na wakamtumia yeye akajipendekeza kwamba akawa kibaraka. Kwanza mwanzoni alianza kuwa kama kibaraka ya wazungu, na wazungu wakamwambia basi tutakusaidia kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Na unaposema hivyo mnajua kwamba sasa kifo cha nani hakikuwa halali. Kuna wale waliohusika akiwepo pamoja na huyu Samia Suluhu ni mmoja waliohusika na kifo cha Magufuli. Kwa hivyo kifo chake kiko cha kawaida, kwa sababu yeye alipoingia mahali pale aliingia kama kibaraka cha wazungu. Wazungu hawakujua kwamba anapoingia hapo ataingia pia awageuke, na aliingia hapo kwa nia moja na akaweza kuungana na nchi hizi za Kiislamu. Na kwa sababu unapoangalia katika nchi za Kiislamu kuna mambo ambayo watu hawajui. Katika nchi za Kiislamu wana umoja wao na huwa wanataka kutawala Afrika. Huwa wanataka kutawala Afrika ama huwa wanataka kutawala dunia. Na unakuta hata kama Waislamu hawana kitu kinaitwa family planning. Waislamu kama wewe una uwezo wa kuzaana, wanakuunga mkono uzaane kwa zaidi na zaidi na zaidi. Na wamekuwa na ile kwamba wamekuwa na huu mpango sana ya kwamba kutawala nchi zote za Afrika ziwe nchi za Kiislamu, ama dunia yote iwe nchi, iwe dunia ya Kiislamu. Na wakati wanapopata nafasi hiyo wanaitumia vizuri. Na nafasi hiyo ilipopatikana kwa Samia ndio wakajua kwamba hii nafasi wataitumia, kwa sababu mambo mengi na ni Suluhu anayetumia anatumia kupitia kwa msukumo wa nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, ambapo sasa mambo mengi anayesema ni kwa msukumo wa kunyanyaza Wakristo. Maanake wanapoua Mwafrika, wanapoua Mkristo wanasema wanamuua kafiri. Na hiyo inaendelea katika nchi ya Tanzania. Mkristo anapouawa wanasema kwamba tunaua kafiri, na kuua kafiri kwa Muislamu si dhambi. Kwa hivyo mambo yanayotokezea ni Tanzania sana sana ni mambo kati ya Waislamu na Wakristo. Na watu wanaona tu hivi wananyamaza. Na unaona kwamba Mkristo yote anapoinuka katika nchi ya Tanzania kuzungumza anawekwa kizibani, na ikiwezekana anauawa. Na wale waliokuwa maandamano katika maandamano namba kubwa 80% walikuwa Wakristo. Na Wakristo wale waliuawa kiunyama, na hata wengi wao ambao walikuwa na majeraha wakipelekwa, hawakupelekwa hospitalini, walipelekwa mochari direct, moja kwa moja wakapelekwa mochari. Kwa hivyo kinachoendelea Tanzania ni kati ya makundi mawili, kundi la Wakristo na Waislamu. Na unakuta sasa wanaodhulumiwa kundi kubwa 80% ni Wakristo, na wanaouawa ni Wakristo. Waliozikwa wengi walikuwa Wakristo. Maana tunapoona si kwenye Waislamu wengi waliwaambia kwamba wasihusike katika maandamano. Na unakuta kwamba hata wanao support Mama Samia Suluhu kwa 100% ni Waislamu. Wakristo hawahesabu Mama Suluhu Hassan. Kwa hivyo kinachoendelea Tanzania ni kati ya Wakristo na Waislamu. Ndio.
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kama wewe wanasema wakati wowote ule huenda Tanzania ikaweza kunyakuliwa kwa mikono ya Samia Suluhu. Labda wanamaanisha vipi wanaposema hivyo?
Wanapomaanisha hivyo kwa sababu tunaona hatari katika utawala wa Samia wa Suluhu Hassan, tunaona hatari, maana yule mama akiendelea mahali pale, nchi ya Tanzania itakuwa katika hatari kubwa. Kitakachozaliwa pale kitakuwa ni vita kati ya Wakristo na Waislamu. Maana Wakristo watajitenga pande moja na Waislamu watajitenga pande moja. Na kwa sababu Tanganyika kwamba waliweka mikakati yote na wakapitisha huu mswada kwamba ile nchi Waislamu na Wakristo waishi kama mandugu. Lakini nimekuta kama Mama Samia amekuja pale na akaleta ile tribalism ya kutenga Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo tunapoangalia hatari kama ile, na unakuta namba kubwa ya watu wengi Tanzania ni Wakristo. Na Wakristo wanapoona kwamba hivyo sasa kuna ule ugawanyikani na ile dhuluma itakuwa juu yao, sasa kutaingia inakuwa sasa nao Wakristo wanaona kuna hatari ya Mama Samia kuwa rais, na kuna uwezekano wa Mama Samia kutolewa pale, kuna uwezekano wa kutolewa mahali pale kabla muhula wake hujafika katikati. Kuna uwezekano wa kutolewa pale mara moja. Na ni rahisi sana kutolewa pale katika mtundu wa bunduki, itakuwa rahisi sana. Hiyo ndio kuna uwezekano mkubwa sana wa Mama Suluhu kutolewa mahali pale, kwa sababu wanahofia Waislamu Wakristo kumwaga damu katika kipindi hiki cha Mama Suluhu. Kwa sababu manake Mama Suluhu kumwaga damu kwake haoni kama kitu. Kuua mtu Mkristo anaona kama kuchinja kuku kwa kawaida.
Tukiwa hapo mtumishi wa Mungu, tumeona pia kuna baadhi ambao ama wale opponents, washindani wa Samia Suluhu, wakati ambapo walikuwa wanapiga kura hawakuweza kupewa nafasi yao pia kuweza kufanya kulingana na katiba kule. Labda wadhania udikteta kama huo utaenda hadi wapi kule Tanzania?
Hakika Tanzania kitu kinaitwa democracy. Mama alipoingia pale amemaliza kitu kinaitwa democracy katika nchi ya Tanzania. Anataka Tanzania iwe na ya chama kimoja ambayo inaitwa CCM. Na anataka kumaliza utawala wa vyama vingine hivi vyote. Ukiinuka kama mwanachama wa upinzani anakuchukua, anakuweka ndani na ikiwezekana wanakuua. So Mama anaitwa Mama Samia, Mama Suluhu Hassan, kile anachofanya sasa kwa Tanzania ni kugandamiza upinzani kwa 100%. Maana ushindani ulipokuwa pale haukuwa kati ya Chadema na chama cha upinzani, ulikuwa kati ya Suluhu na Hassan. Ulikuwa kati ya Mama Suluhu na Hassan. Kwa hivyo ilikuwa ni kati yake na yeye mwenyewe. Hakukuwa na mshindani. Ilikuwa ni kati ya Suluhu na Hassan. Kwa hivyo sasa kuna box nyingine hapa imeandikwa Suluhu na nyingine Hassan. Kwa hivyo sasa wewe ukichagua Hassan umechagua Suluhu. Ukichagua Suluhu umechagua Hassan. Kwa hivyo upinzani, ushindani ulikuwa kati yake yeye na yeye binafsi. Na akaweza kuweka mikakati yote kwamba upinzani usipate nafasi hata kidogo. Kwa hivyo demokrasi haikuwepo katika nchi ya Tanzania, na demokrasi kwa sasa haipo katika Tanzania kabisa. Mambo yanayoendelea sasa ni dhuluma. Dhuluma, dhuluma. Ndio.
Katika nchi zingine tukiangalia kama Kenya, iwapo kuna wapinzani wa upande mwingine ambao hauendani na serikali, mara mingi watu wanapigana, wanamwaga damu na baadaye wale viongozi wanasikizana pale, wanakuwa na handshake. Kule Tanzania wadhania kwamba kina Tundu Lissu, Chadema, kutakuwa kuna uwezekano?
Hakutakuwa na uwezekano kwa sababu jambo la kwanza, Kenya kuna demokrasi ya kutosha. Kenya hata kama watu wanapigana, wanamwaga damu, kuna demokrasi ya kutosha.
Lakini Tanzania viongozi wote wa serikali wameegemea upande mmoja. Viongozi wote kama ni mawaziri wote wameegemea upande mmoja. Na kama kuna watu, kuna serikali ambayo imejaa ufisadi sasa ni Tanzania, kwa sababu wale ambao walioko pale kama ni maminista wote wanaimba wimbo mmoja wa Suluhu. Inategemea na kile ambacho Suluhu wanawapatia. Suluhu wanapowapatia nini, anapowapatia kitu kidogo, basi wanaimba wimbo wa Suluhu. Kwa hivyo katika nchi ya Tanzania wako na shida kwa sababu wale walioko pale kwenye nini, kwenye uongozi sasa, nambari kubwa ni kama wale ambao ni kama mbweha kati ya kondoo. Kwa sababu walienda pale wakiwa wamevalia ngozi ya kondoo, lakini wakafika pale, walipofika pale wote wakawa mbwa mwitu.
Yako
Kwa hivyo unaona kwamba uongozi wa Tanzania nambari kubwa 80% ya wale wako pale kama ni maminista ama ni wabunge wanaegemea upande wa Mama Suluhu. Na kwa njia nyingine ni kama wanamwabudu Mama Suluhu Hassan. So hao ndio katika maisha yao Mama Suluhu ndio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wanapo kama kuna jambo lolote limetokea kinyume wao wanasapoti Mama Suluhu. Inamaanisha kwamba wale walioko mahali pale ni watu ambao wanafurahia damu ya Watanzania ikimwagika, na ni wale ambao wanafaidika kwa sababu ya kumwagikaji wa damu Tanzania. Ina maana kwamba viongozi wa Tanzania sasa mikono yao yote imejaa damu za Watanzania, mikono yao inalia damu za Watanzania. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba hii serikali iliyopo iweze kuondoka. Tunaomba kwamba serikali iweze kuondoka, wananchi wawe huru na kuchagua viongozi wengine. Maana waliopo sasa katika uongozi nambari kubwa ni wale wako mahali pale kwa niaba ya Mama Suluhu, na wale hawako pale kwa sababu ya kunini ya kumtetea mwananchi, wako pale kutetea mifuko yao, kutetea mifuko yao na mambo yao ya ubinafsi peke yake. Hicho ndicho kinachoendelea katika nchi ya Tanzania. Maana unapoangalia katika nchi ya Kenya, ndio hata kama kuna ufisadi, lakini Wakenya bado, Mkenya hata akiwa katika utawala, sana sana Mkenya analilia Mkenya mwenzake. Mkenya hata kumwaga damu ya Mkenya mwenzake inakuwa ni ngumu sana. Inapofika mahali pa kumwaga damu, unakuta kwamba anarudi katika utu, anasema watu wangu sitaacha waweze waangamie hivyo.
Waangamia.
Lakini katika nchi ya Suluhu hakuna cha watu wangu, ni watu ambao wanageuka, wanasaliti mpaka ndugu zao, wanasaliti mpaka watu wao wa karibu. Kwa hivyo serikali ya kule ya Tanzania sasa ni serikali ambayo imetekwa nyara na Mama Suluhu Hassan.
Wiki ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 9, itakuwa on Tuesday, kutakuwa na maandamano kule Tanzania, ingawaje polisi wamesitisha na wakasema kwamba hawataki kuona mtu yeyote anaandamana. Labda kwa kiroho, nadhani ni kipi kinaweza kikafanyika hiyo siku? Maanake wananchi wanasema wao wamechoka na lazima waende katika barabara wapiganie haki yao.
Kilichoko sasa ni kwamba polisi watafanya jinsi yanaamuriwa kufanya na Mama Suluhu, lakini ukweli uliopo ni kwamba maandamano yatakuwepo katika nchi mzima, maandamano yatakuwepo. Polisi wanajaribu tu kwamba kutishia watu wasifanye maandamano, na maandamano yatakuwepo, na kile ambacho Suluhu atafanikiwa tu kufanya ni kumwaga damu ya watu. Hicho ndicho atakachofaulu kufanya. Hatafaulu kufanya jambo lingine. Atakachofaulu ni kumwaga damu ya watu, na itamweka hatarini. Najua katika maandamano haya yanamulikwa na dunia mzima. Hata kama anafunga kila kitu, hawezi funga satellite. Satellite ziko angani, zinapiga picha kila mahali. Na kama kuna wakati ambapo Suluhu anaenda kuwa hatarini na mashakani, ni kipindi hiki cha maandamano, maana amemulikwa na dunia mzima. Na inawezekana katika maandamano haya nchi za Ulaya na ziweze kuingilia ziweze kuingilia mambo ya nchi ya Tanzania kwa sasa, kwa sababu nao mambo atakao kuwa naendelea sasa ni umwagikaji wa damu, na dunia nzima haitakaa cheti chini tuiangalie umwagikaji wa damu katika nchi ya Tanzania. Kipindi cha Hassan kuondoka kimefika.
Tumemsikia akisema katika taarifa yake akisema kwamba watu wa nje ndo wanatumika kuleta vita kule Tanzania, manake Tanzania inaenda vyema, lakini ukisikia wale wa Tanzania vile wanazungumza wanasema kwamba kule si mazuri. Na pia tukiwa pale kuna hiki kizazi kipya ambacho bado kimetokea kule Tanzania. Ni kawaida ama kiroho inafanya?
Si jambo la kawaida, kwa sababu nao tunapoelekea kwamba kiroho napoangalia kwamba kutatokezea kizazi kipya ambacho sasa hakitamheshimu mtu, ambacho sasa hakipo tayari kushauriwa, ambapo wale watu wamejitolea maisha yao kufa kwa sababu ya nchi yao. Napoangalia kile ulianzia katika nchi ya Kenya, na nipoangalia katika nchi ya Kenya, nchi nyingi zimeiga mtindo huo. Maana sasa generation ambayo tuko sasa ni generation iliyofunguka macho, ambayo haiko tayari kunyanyaswa, ambayo haiko tayari kudanganywa, na ambayo haiko tayari pia kuambiwa uongo. Ni watu wanaona kinachoendelea, ni watu ambao wanaona future yao iko katika hatari, na wanaona wasipoingilia kati future yao itakuwa katika hatari. So mambo yatakayotokea yatakuwa ni kati ya wazee na jensi. Na unajua kwamba vita, watu wanapopigana watoto na wazazi wao, tayari laana imeingia katika nchi. Laana imeingia katika nchi kwa sababu sasa umri wa watoto wanapopigana na wazazi, laana ishaingia katika nchi. Na inapofika mahali ambapo ni wazazi kuua watoto wao, wazazi kuua watoto wao, bado nakuta kwamba hiyo laana imeingia katika nchi, kwa sababu ni kawaida kwamba baba wazazi wawalee watoto vizuri, wawape mwongozo mzuri, mwongozo wa kuishi, mwongozo wa utawala. Lakini hapo angalia sasa ni wazazi kudhulumu watoto, na watoto wamesema, fika mahali wamesema enough is enough, hatutadhulumiwa tena na wazazi wetu. Hatutadhulumiwa tena, hatutanyanyaswa tena na wazazi wetu. Sasa ni vita kati ya wazazi na watoto wao, wazazi na watoto wao. Na hapo ndio tunasema kwamba ni laana inaingia katika nchi sasa, laana ambaye inaingia katika nchi. Na laana ikiingia katika nchi, unasema kwamba hata hao wazazi wako katika hatarini. Kuna uwezekano wa wazazi kuuawa na watoto, wataua watoto na pia watoto waue nini? Wazazi. So tunaelekea wapi? Ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho unapokuta sasa vita kati ya watoto na wazazi. Ni kuonyesha now it is end time, nyakati zile zilizotabiriwa katika Biblia. Kwa hivyo mambo si mazuri.
Pastor, kuna mwanadada mmoja ametoka katika mitandao ya kijamii akisema kwamba Samia ni dadake.
Naam, nilipokea simu moja kwa moja kutoka nchi ya Uganda, na kuna mama ambayo yuko katika sehemu inaitwa Busia, Uganda. Yule mama amenipigia simu na kuniambia kwamba baba yake mzazi alikuwa bodyguard, mlinzi wa Nyerere. Na alipokuwa mlinzi wa Nyerere, kile kilitokea kwamba sasa Nyerere huyo mlinzi wa Nyerere alipata nini, aliweza kuzaa, ndio baba yake na ndio baba ya Mama Suluhu. So na yule mlinzi wa Nyerere ilisemekana kwamba naye yeye aliweza kutoka nchi hiyo ya Uganda, na hiyo ndiyo baba ya Mama Suluhu. So unapoangalia mambo ambayo Mama Suluhu anaifanya, hakika yeye si Mtanzania halisi. Inawezekana kwamba damu yake imetoka nchi ya Uganda, kwa sababu yule aliyepiga simu alisema kwamba yeye ni dada wa Samia Suluhu na anaishi katika nchi ya Uganda, na ameshindwa sana vile anamfikia huyu dada yake. Kumekuwa na barrages karibu katikati yake na kumfikia huyu mama, na amesema pia, akasema kwamba ana ushahidi, ana zile hati za kuonyesha kwamba yeye ndiye dada halisi wa Mama Suluhu Hassan, na hata kama haongei Kiswahili, maanake wanajaribu sana kuongea Kiswahili cha Uganda.
Samia.
Na nikaweza pia hata kurekodi yule mama. Natumai kwamba yule mama siku moja tu, ikiwezekana tunaweza kumtafuta labda aje katika studio zetu aweze kutuambia kwa undani Mama Suluhu ni dada yake kivipi.
Naam.
So inawezekana kwamba asiwe Mtanzania halisi, ndio sababu anadhulumu wa Tanzania hivyo.
Labda maneno yako ya mwisho tukimalizia kule, tukiangazia kule Tanzania ambacho ni habari kuu ambazo tunazitegea wiki ijayo, utasema vipi labda?
Habari kuu ambayo tunategea wiki ijayo ya maandamano ni ya kwamba tuombe sana, kwa sababu maandamano yatakuwepo. Polisi watajaribu kuzuia maandamano, lakini kitakacho kuwepo ni mauaji ya wananchi wa Tanzania. Kutakuwepo na umwagikaji damu wa wananchi wa Tanzania. Naona kuna maelfu ya Watanzania bado ambao wanakuja kufa katika nchi ya Tanzania, na itakuwa ni vigumu sana dunia kunyamaza, kukaa kimya kwa sababu ya umwagikaji damu wa nchi ya Tanzania, na haitakuwa suluhu, hatakuwa na lingine ila sasa kuondoka katika uongozi ama aondolewe. Maana uongozi wa Suluhu umekuwa na tashwishi, umekuwa na tatanishi kubwa sana katika uongozi wake. So Mama Suluhu ako katika hatari ya kuondoka katika kile kiti, maana imewezekana kwamba amewekwa katika mizani na imeonekana kwamba yeye hawezi kudhaminiwa na Watanzania. Yeye amekuwa kama Watanzania, amekuwa kwa Tanzania kama msaliti wa Watanzania. Mama aliapa kwamba atawalinda Watanzania, lakini amegeuka kama msaliti katika nchi ya Tanzania. Anataka kuuza nchi ya Tanzania katika nchi za Kiislamu. Na hayo ndio maneno ambayo yanaendelea katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo maandamano yatakayotokezea hapa hivi yataashiria wapi kwamba hakuna uzalendo katika nchi ya Tanzania, na kwa asilimia kubwa Mama Suluhu anaenda kuondoka katika uongozi wa Tanzania, na itakuwa ni vigumu kumaliza ule muhula. Ataondoka aidha ajiuzulu ama ataenda kuondolewa mahali pale. Itawezekana hiyo sasa katika maono yangu naye yaona Mama Suluhu kama hataweza kuondoka pale ataondolewa, kwa mtazamo wangu. Ndio.